Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi siku zote ni sauti ya Mungu, mtu wa Mungu. Kama utakumbuka ile habari juzi nilikuwa nakupa kuhusiana na Pastor Apostle James Maina Ng'ang'a akiwa ameshutumiwa na yule mchungaji ama yule mwimbaji Faustin Munishi kutokea maeneo ya Tanzania. Sasa another comeback ya kutoka kwa kamanda mwenyewe. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye hiyo comeback ya kamanda mwenyewe akiwa anamjibu bwana Faustin Munishi kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza kwamba profesi zake ni za uongo na yeye mwenyewe yupo kwa ajili ya kutafuta tu tension ya watu na mwisho wa siku kukoni watu. Angalia hiyo comeback ya kamanda mwenyewe kutokea pale Neno Evangelism Center. Wewe mwenyewe utafurahia, hutapenda hii mtumishi wa Mungu, maanake ni comeback ya nguvu, na once you touching commander ata make sure kwamba amekusacrifice na ata make sure kama amekupoteza kabisa. Nataka moja kwa moja nikupeleke kwenye comeback yenyewe uweze kushuhudia, usije ukasema kwamba ni maneno yangu mimi mwenyewe nimejitungia. Nataka tuende moja kwa moja kwenye hiyo comeback ya Bishop Ng'ang'a dhidi ya Faustin Munishi kutokea kule maeneo ya Tanzania. Twende nalo mtu wa Mungu.
Mimi nilikualika Mombasa, ukaja ukaiba crusade yangu. Nimeona nimetumiwa na mtu ati Munishi anasema ati mimi ni baba yake wa kiroho, ati niwache kusema mimi ndio nimengoa hawa. Siwende kwa historia yangu vile nimesema tangu nimeanza kulalamika. Siwende uone vile imekuja. Sasa Munishi, tuheshimiane tafadhali, sababu mimi si rika yako. Nimeona ukisema mimi ni mzee. Kwa pesa mimi si rika yako, kwa mashamba mimi si rika yako, kwa gitaa wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa. Wewe unapiga ng'ong'ongo. Na wewe ni Mtanzania ukakibiria Kenya, mimi niko Kenya kwetu. Wewe ukileta kisirani utashikwa urudishwe kama Miguna Miguna kwenyu.